Ni kweli alichosema katibu mkuu kwamba msajili wa vyama ametuandikia barua na ni diversion, anataka tuache kuzungumza taifa, maisha magumu, kukosekana kwa ajira na kuwapa Watanzania matumaini ya kuendelea mbele, tuanze kumzungumzia yeye. Sisi tumekataa, hatutamzungumzia msajili, afanye anachotaka. Na kama tulivyoonya kwenye no reforms no election, msajili acha kuchezea utulivu wa nchi hii. Ukicheza na Chadema, ukicheza na Chadema, jaribu uone. Watanzania hawatakubali chama chao ambacho ni tumaini pekee ambalo wakiliona anajua mtoto wangu pengine kesho atapata ajira. Chama chao ambacho anajua kikiingia madarakani kitawarudishia madini mikononi mwao wachimbe. Chama chao ambacho anajua kesho kutwa kikiingia madarakani kitawapa ardhi ya kulima. Chama chao ambacho kitawapa matibabu. Watanzania hawako tayari kuona msajili unakichezea, watakuletea baraa ambayo hujawahi kuona. Sasa pia chama sio karatasi, chama ni watu, chama ni imani. ANC ya Afrika Kusini ilifutwa na makaburu kwa miaka 30. Ilikufa. Ilikufa ANC. Si iliingia madarakani. Chadema ni watu, na nyie ndio Chadema wenyewe, nyie ndio Chadema. Sema sisi ndio Chadema. Sisi ndio Chadema. Hebu nyosha mkono msajili aone Chadema ni wapi hapa. Hilo la kwanza hilo. Hilo tumeliacha na hatutalizungumza tena. Tumemwachia yeye afanye anachotaka. Mwaka jana tulipochaguliwa tuliweka msimamo hadharani kupitia mkutano mkuu na tukautangaza. Tukasema tuko tayari kuona kwanza mabadiliko ya sheria za nchi hii yanafanyika ili tuingie kwenye uchaguzi ambao meza inalingana. Kwa miaka yote tumeenda kwenye uchaguzi kama mechi ya Simba na Yanga nilivyowatolea maelezo hapa, alafu refa anatoka upande mmoja. Tukasema sisi hatutakubali. Mwenyekiti wetu akatuongoza baada ya kuchaguliwa mwaka jana, katika harakati za kumnyamazisha wakamkamata tarehe 9 mwezi wa 4 wakamweka ndani. Tukaenda nchi nzima, tulienda kuzuiliwa, tuko Tabora, tuko na katibu mkuu, tuko na kina Lema na wengine wote hao, tukisema no reforms no election, na tukaonya. Bahati mbaya nchi hii mtu anakuambia hapo kuna shimo utadumbukia, na chawa anakuambia kwamba endelea tu, hiyo barabara inanyoka, alafu ukiingia shimoni unataka eti umshughulikie yule aliyekuonya. Hivi kati ya yule aliyekupa onyo na chawa, nani anapaswa kushughulikia kwa yale yaliyojitokeza? Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu, na kwenye nchi hii mkuu ni Chadema. Kama tunavyoendelea kuonya tena kwamba kuna crisis kama hawa watu hawatabadilika. Mimi nimeambiwa tangu majuzi kwamba na wewe wanataka wakukamate wakubambikie kesi ya uhaini. Niko tayari, sitakimbia nchi yangu. Hakuna siku hata moja nitakimbia nchi yangu, haipo, kwa sababu mimi naamini katika demokrasia, hoja, mpira uchezwe mezani. Kama hamkujifunza kwa yale mliyoyafanya tarehe 29, inaonekana bado mna kiu ya kuumiza Watanzania. Na mimi nawaomba wananchi, sisi hatuna polisi, Sisi hatuna jeshi, sisi nguvu yenu ni nyie, nguvu yetu ni nyie. Kama tusingekuwa na nyie, pengine mimi ningeambiwa nikimbie, lakini kwa sababu yenu najua hamtakubali tuendelee kuonewa, ndio maana nimekuja kwenu kujitokeza kuzungumza na nyie.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.